Haleluya, wana wa Mungu. Jina langu naitwa Justus Christus, natoka huduma ya Christ Freedom International Ministry, na tunalo kanisa ambalo linaitwa Christ Freedom Church. Leo imempendeza Mungu, nataka kuja kwako na ujumbe mfupi ambao nimeupa kichwa cha somo, kipi kilicho bora katika maisha yako? Kitu gani, mwana wa Mungu, ni bora katika maisha yako? Kitu gani ni bora katika maisha yetu? Je, ni mambo haya yafuatayo ambayo nakwenda kuyataja kama swali la kwanza. Kilicho bora katika maisha yako ni wewe kuendelea kupewa samaki kila siku, kila siku, kila siku, au kila wiki, kila wiki, au kila mwezi, kila mwezi, au kila mwaka unapewa samaki tu, lakini haufundishwi namna ya wewe kupata samaki mwenyewe. Haufundishwi namna ya wewe kujitafutia samaki ukampata samaki. Kipi bora katika maisha yako, mwana wa Mungu? Je, ni wewe kuendelea kuombewa kila siku? Unafanyiwa huduma ya maombezi, huduma ya maombezi kila siku, lakini wewe huwezi kujiombea mwenyewe? Huwezi kujua namna ya kufanya maombezi mwenyewe juu yako mwenyewe, kujiombea mwenyewe. Kipi bora katika maisha yako, mwana wa Mungu? Je, ni wewe kuendelea kila siku, kila siku kupewa msaada wa fedha? Unakwenda unaombaomba, unapewa pesa, unapewa pesa leo, kesho, wiki kesho, mwezi, unapewa pesa wakati wote. Au kilicho bora ni wewe kufundishwa namna ya kupata pesa mwenyewe? Kipi bora katika maisha yako, mwana wa Mungu? Je, ni wewe kutabiriwa kila wakati? Unakwenda unatabiriwa, watu wana prophesy juu ya maisha yako, wanakutabiria juu ya maisha yako. Au kilicho bora ni wewe kujua namna ya kutabiri juu ya maisha yako? Kipi bora katika maisha yako? Mwana wa Mungu, tambua kitu kimoja muhimu sana katika maisha yako. Huyo ambaye anakutabiria, ambaye anakuombea, ambaye anakupa samaki, huyo ambaye anakupa pesa, kesho huenda akawa hayupo. Na kama hayupo, unaweza ukavikosa hivi vyote ambavyo yeye anakupatia. Kwa kilicho bora ni wewe kujifunza ama kufundishwa namna ya kuvipata hivi vyote ambavyo huyo mwingine anakupatia. Kipi bora katika maisha yako? Watu wengine wanasema, mtumishi wa Mungu, unajua ni vizuri kutabiriwa, ni vizuri mimi kuombewa. Sawa, wanakufanyia hivyo, lakini nakwambia cha msingi ni kusimama mwenyewe. Kwa mfano, tunafahamu ya kwamba Paulo anasema katika Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, anamwambia Timotheo, mbia mwanangu, kumbuka kwa habari ya yale maneno ya unabii ambayo yalitangulia mbele yako. Anamwambia Timotheo, fanya vita vizuri vya imani. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba ingawa mtu anaweza akakutabiria, lakini wewe mwenyewe unatakiwa kusimama juu ya tabiri zile ili ziweze kuwa halisi katika maisha yako. Biblia inasema pia katika kitabu kile cha Mithali sura ya 12 na mstari wa 14, Biblia inasema kwamba mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake. Wewe utashiba mema kwa matunda ya mdomo wako, sio matunda ya mdomo wa mtu mwingine. Anaweza akakutabiria, lakini kama wewe hujui namna ya kutabiri juu ya maisha yako, unaweza ukateseka hapa duniani. Kipi bora katika maisha yako, mwana wa Mungu? Je, ni kuombewa ama kujua kujiombea? Sikatai kuombewa, watu wanaweza kukuombea, hiyo ina sehemu yake, lakini hata wewe una sehemu yako ambayo ni ya msingi zaidi. Kumbuka maneno haya, nabii mkuu wa mtu ni mtu mwenyewe. Kinywa ambacho kinapaswa kisimame namba moja kwa kutabiri juu ya maisha yako ni kinywa chako mwenyewe. Biblia inasema pia katika kitabu kile cha Mithali, Mithali sura ya 18 na mstari wa 21, Biblia inasema ya kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Sio uwezo wa ulimi wa mtu mwingine, ni uwezo wa ulimi wako mwenyewe. Mtu mwingine anaweza akatabiri uzima juu ya maisha yako, lakini kama wewe unaachilia ulimi wako ukatamka mauti juu ya maisha yako, utaiona mauti. Kipi bora katika maisha yako, mwana wa Mungu? Hakikisha unajifunza wewe mwenyewe. Hakikisha unajifunza na kuimarika. Usipoimarika hapa duniani utateseka, na hiyo itakuwa ni hasara kwako. Lazima ujue namna ya kujitabiria, lazima ujue namna ya kusimama mwenyewe ili usiwe mateka. Ukiendelea kutegemea watu wengine, Waswahili wanasema mtegemea cha ndugu yake ufa maskini. Lazima usimame mwenyewe na uimarike katika maisha ya duniani. Bible inasema Yesu Kristo akawa anawatuma wanafunzi wake katika Mathayo ile 28 mstari wa 19 mpaka 20. Yesu akasema, enendeni ulimwenguni kote mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Yesu lengo lake ilikuwa ni kwamba kila mwanadamu afanyike kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kila mtu anapaswa kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Mimi niwe mwanafunzi wake, nimsikie, niungamanike pamoja naye. Hata wewe pia unapaswa kuwa mwanafunzi wake. Yesu hakunituma mimi nikufanye wewe kuwa mtumwa wangu. Yesu hakunituma mimi nikufanye wewe kunitegemea mimi. Utegemezi unawafanya Wakristo wengi sana waumie katika maisha. Kumbuka, huyo unayemtegemea huenda siku moja akawa mbali na wewe. Unayemtegemea ambaye umeweka tumaini lako kwake anaweza akakusahau, lakini ukisimama mwenyewe ukajua namna ya kujiombea, ukajua namna ya kutafuta pesa, ukajua namna ya kujitabiria, ukajua namna ya kupata samaki, Utapata ushindi katika maisha hapa duniani. Tumetumwa kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Kumbuka Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Paulo anawaambia Waefeso, anawaambia Mungu alitoa huduma zile tano. Katika Efeso sura ya 4 mstari wa 11 sema kwamba ameziachilia hizi huduma kwa lengo la kuwakamilisha watakatifu. Watakatifu wakamilike ili waifanye kazi ya huduma. Hatukutumwa kuwafanya watu kuwa wategemezi, kubaki mahali walipo. Watu wanapaswa kusimama na kuinuka na kuwa mahali fulani pa huduma na wao wenyewe. Mimi kama mtumishi wa Mungu, lengo langu ni kwamba nimuinue mtu, nikuinue ufike mahali ambapo nipo. Kila ambacho unaweza ukifanya na wewe unakifanya. Nimetumwa kukuinua, kukukamilisha katika huduma ili uyafanye ambayo unaweza kuyafanya. Huduma za maombezi ni nzuri, lakini huduma za kufundisha ni nzuri zaidi. Tunasema kwamba maombezi yawepo, lakini watu wafundishwe wakamilishwe. Hatukatai maombezi, lakini maombezi lazima yaingiziwe na kitu kingine ambacho ni mafundisho. Kumbuka Yesu Kristo akasema katika kitabu kile cha Matendo cha Mathayo sura 12 mstari wa 43 mpaka 45. Yesu akawa anazungumzia kwa habari ya mtu ambaye pepo mchafu ametolewa ndani yake. Unamwombea mtu, unatoa vitu fulani vibaya ndani yake, lakini Yesu akasema huyu mtu akiendelea kukaa katika hali ile, yale mapepo yanaweza akarudi tena na katika hali mbaya zaidi. Pepo kama lilitoka moja, wakati linakuja linakuja na mengine saba, yanakuwa manane. Huyu mtu baada ya kufanyiwa deliverance, baada ya kuombewa, huyu mtu anahitaji sasa kuimarishwa katika neno. Yeye mwenyewe aimarike, aweze kusimama yeye kama yeye, aweze kujifunza. Ndio maana baadhi ya watu kwa sababu wanapewa pesa kila wakati, wanasaidiwa kila wakati, wanabaki katika umaskini kwa sababu wamezoea kupewa tu, hawajajifunza. Na mapepo yanaweza akaja akamfanya mtu kuwa mbaya zaidi katika umaskini. Mtu anaombewa kutoka katika ugonjwa fulani, lakini hajafundishwa namna ya kusimama mwenyewe, ajui namna ya kujisimamisha yeye mwenyewe. Huyu mtu anakuwa amejenga nyumba yake kwenye mchanga, kesho anaweza akaporomoka. Fikiria kama nilivyosema tangu mwanzo, yule mtu ambaye anamtegemea kama hayupo, huyu mtu maisha yake anakuwa ameyajenga juu ya mchanga, sio juu ya mwamba, kwa sababu alikuwa anamtegemea yule, yule hayupo, ama yule yuko mbali, yeye yuko mahali hapa sasa na changamoto, atafanya nini? Anaweza akateseka. Jambo la msingi ni kwamba Wakristo wainuke. Kilicho bora katika maisha yako ni kuimarika, sio kuendelea kutegemea watu wengine. Nitasoma ili andiko la mwisho, mwana wa Mungu, kutoka kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana ile sura ya 20. Yesu akafundisha kitu kimoja muhimu sana katika Injili ya Yohana na ile sura ya 20. Yesu akawa anamwambia Mariam Magdalena, akamwambia ya kwamba Mariam Magdalena, ninakwenda, nenda kawaambia wanafunzi wangu ya kwamba ninakwenda kwa Baba. Hata bila kusoma naweza nikasema maneno haya. Ninakwenda kwa Baba yangu ambaye pia ni Baba yenu. Nakwenda kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Ina maana gani? Kama Mungu wetu, kama Yesu Kristo ni Mungu wangu, hata wewe ni Mungu wako. Kama ni baba yangu na wewe ni baba yako. Wote tuna access moja. Wote tunaweza tukaenda. Hatutakiwi kufanya watu kuwa wategemezi, tunapaswa kuwafanya watu kuwa watu walioimarika na ambao wanaweza wakapata mambo wao wenyewe kwa kujisimamia. Natumaini kwamba umebarikiwa, mwana wa Mungu. Kama nilivyokuambia tangu mwanzo, naitwa Justus Christus. Ninaomba unapokuwa unaiangalia clip hii na unaimalizia, ukumbuke kusubscribe hapo na pia kugonga kengele, kwa sababu muda ujao nitazungumza nawe mambo mengine ya msingi zaidi. Na pia share, mtu mwingine aweze kupata maneno haya, aweze kumbariki. Like pia, na Yesu Kristo akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.